Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha ya leo ni yale ambayo kwamba tuliojifundisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha ya kwamba kuna mambo matano ni wajibu kwa Muislamu juu ya ndugu yake, na moja ni kumzuru mgonjwa. Umzuru mgonjwa ili umpatie furaha, umzuru mgonjwa umwombee dua, umzuru mgonjwa umsaidie hata kama ni mtu ambaye kwamba humjui, kwa sababu dini yatufundisha tufanyiane wema, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametuambia hal jazaa'u lihsan illa lihsan. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mja anayependwa na Allah Jalla Jalaluhu anfa'uhum linnas, ni yule ambaye kwamba anayenufaisha watu. Na amali inayopendwa na Allah ni ile furaha unaoingiza katika moyo wa mwendani wako na kumwondoshea dhiki ambazo kwamba alizonazo. Na ndio maana tukawa twafundishwa na Bwana Mtume Muhammad tuwazuru wagonjwa, tuwaombee dua kwa shifa labasan tahura insha Allah. Baada ya hapo tuwasaidie ikiwa tuna uwezo wa kusaidia, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad ametufundisha wanaopendwa na Allah ni wale wenye kusaidia watu, wenye kunufaisha watu. Na ametuambia mambo matano ni wajibu kwa Muislamu juu ya ndugu yake. Moja, iyadatul maridh au awidul maridh. Kwa hivyo tunaojifundisha kwa Bwana Mtume Muhammad ni kwamba Mtume ametufundisha tuwazuru wagonjwa, tuwazuruni wagonjwa, tuombeeni dua, tuwasaidie wale ambao kwamba wasiojiweza katika magonjwa yao, kutafuta matibabu yao, na tuwafanyie dua ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu awape shifaa kwa haraka, na sisi Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atupe shafaa, atuhifadhi na magonjwa ambayo kwamba yaliyopo. Ni nasaha twapeana, Allah Allah, Muislamu umzuru mgonjwa hata kama ni kwa madakika mawili matatu, umwombee dua na anachohitaji, kama una uwezo umsaidie, kwa sababu utakapomsaidia ukamwondoshea dhiki, na Mwenyezi Mungu atakuondoshea kuraba min kurabi, atakuondoshea dhiki na makero miongoni mwa makero ya siku ya Kiyama. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.